Asante sana Wanaswahili Kwaya kwa kumruhusu Roho Mtakatifu awatumie, atakuwa baraka kwetu kupitia uimbaji. Na wasabahi nyote mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo amenipa leo hii ili niweze nikatumika kuleta neno lake Mwenyezi Mungu. Pia nimshukuru Baba Provost kwa nafasi ambayo amenipa. Basi leo hii mada ya mahubiri ni swali, nikupe nini Bwana wangu? Tunataka kujiuliza ni jinsi gani tunayoweza kumshukuru Bwana. Kuna zaburi iliyosomwa na zaburi hiyo itakuwa ya maana sana katika mafunzo yetu siku ya leo. Zaburi 116. Zaburi 116 ilisomwa yote. Ningependa kusoma mstari mmoja tu tunapoanza kusikia Injili ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia siku ya leo. Basi ningependa kusoma mstari wa 12. Zaburi 116 mstari wa 12. Unasema, nimrudishie nini Bwana kwa wema wake wote alionitendea? Ni swali. Tunaweza tukasoma pamoja. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alonitendea? Zaburi ya 116 ni sehemu ya mkusanyiko wa zaburi zinazoitwa Zaburi za Halel. Kuanzia Zaburi ya 111 hadi Zaburi hiyo ya 117, hizo zaburi zote ni zaburi ambazo zinajulikana kama zaburi za Halel. Unaposoma zaburi hizo au unapoziangalia ukiwa na Biblia yako, utaona ya kwamba kila mojawapo ya zaburi hizo kuanzia Zaburi ya 111 hadi Zaburi ya 117 yote inaanza na neno haleluya. Zaburi hiyo yote au zaburi hizo zote zinaanza na neno haleluya. Neno haleluya ni neno la Kiebrania ambalo lina maana msifuni Bwana. Lakini ni kwa nini mwandishi wa Zaburi anasema haleluya? Au ni kwa nini waandishi wa zaburi hizo kuanzia Zaburi ya 111 hadi ya 117 wanasema haleluya? Ni kwa sababu zaburi hizi ziliimbwa na kusomwa wakati wa Pasaka. Wakati wa Pasaka, kama tunavyojua, Waisraeli walikumbuka yote ambayo Mungu alikuwa amewatendea walikokuwa wakiondoka Misri. Mungu aliwatoa Misri, na wakati huu wa Pasaka ulikuwa wakati spesheli wa kukumbuka kama alivyowatoa kule Misri. Walikumbuka jinsi Mungu alivyookoa kutoka mikononi mwa Farao. Walikumbuka jinsi alivyofungua njia katika bahari ya Shamu. Walikumbuka jinsi alivyowaangamiza maadui wao au maadui zao. Walikumbuka jinsi alivyowaongoza jangwani kwa nguzo ya wingu pamoja na nguzo ya moto. Walikumbuka jinsi alivyowapa mana walipokuwa na njaa. Walikumbuka jinsi alivyowapa maji kutoka mwambani walipokuwa na kiu. Walikumbuka jinsi alivyowalinda dhidi ya nyoka, jinsi alivyowalinda dhidi ya nge, jinsi alivyowalinda dhidi ya maadui wao. Walikumbuka jinsi alivyowaingiza Yeriko na kuangusha kuta zake Yeriko. Walikumbuka jinsi alivyowaleta katika nchi iliyojawa maziwa pamoja na asali. Na walipokumbuka haya yote, hawakuwa na budi ila kusema haleluya. Ina maana Shukrani kwa Bwana, msifuni Bwana. Katika Zaburi ya 116 mwandishi pia anagundua ya kwamba kutembea na Mungu kuna manufaa. Mwandishi anarudi nyuma na kutafakari kule ambako Mwenyezi Mungu amemtoa. Na anapopiga picha hiyo au anapojikumbusha alikotoka na Mwenyezi Mungu au alikotoka na Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa mwaminifu, anagundua ya kwamba kuna faida ya kutembea na Mungu. Mwambie jirani yako kuna faida ya kutembea na Mungu. Faida ya kwanza anaiona katika mstari wa kwanza. Zaburi 116 mstari wa kwanza. Mwandishi huyu anaiona faida ya kwanza ya kutembea pamoja na Mwenyezi Mungu. Na faida hiyo ya kwanza ni kwamba Mungu hujibu maombi. Bwana asifiwe. Hiyo sio faida ndogo. Kuna nyakati maisha yanakuwa mazito sana. Kuna nyakati maumivu yanakuwa makubwa sana. Kuna nyakati tunakuwa na msongamano wa mawazo. Kuna nyakati tunakuwa na mchanganyiko wa mawazo. Na mchanganyiko wa mawazo unakuwa mwingi mno kiasi cha kwamba hata hujui uombe nini. Maneno hayakutoki. Na tumesikia ushuhuda wa dada yetu Topista ambaye Mwenyezi Mungu amemponya, kwa maana ni Mungu wa uponyaji wa ajabu. Na Topista ametuambia kuna wakati alikuwa amelazwa na hali ilikuwa ngumu, hangeweza hata akasema neno Yesu. Akawa anasema su, su, kwa maana hawezi akatamka neno lote Yesu. Ni kweli kwamba wakati mwingine tunapitia majira ya changamoto mno, hadi unapopiga magoti na kumlilia Mungu unashindwa hata umwambie nini. Na unapopiga magoti unainua tu mkono na unasema, Bwana, wacha mapenzi yako yatimie, wacha mapenzi yako yatimizwe. Lakini Mungu husikia hata maombi ambayo hujaweza kuyatamka. Mungu husikia hata maombi ambayo hujaweza kuyaweka katika maneno yako. Mungu hufungua milango ambayo hata hukujua kwamba ipo. Mungu hutatua matatizo ambayo hukujua jinsi ya kuyatatua au jinsi ya kuyaeleza mbele zake Mwenyezi Mungu. Kama umewahi kumwomba Mungu jambo fulani na huyu Mungu ambaye si kiziwi akasikia na akajibu maombi yako, basi una ushuhuda tosha kwamba Mungu hujibu maombi. Na hiyo ni faida kubwa kwamba Mungu wetu hujibu maombi. Faida ya pili ni hii, tunaipata katika mstari wa 7. Faida ya pili ni kwamba Mungu hufanya zaidi ya tunavyoomba. Hebu sema, Mungu hufanya zaidi ya tunavyoomba. Katika mstari wa 7 mwandishi anasema, Bwana amenitendea mema mengi. Bwana amenitendea mema mengi. Kwa maneno mengine, Mungu hafanyi kiwango cha chini kinachohitajika. Ile inaitwa bare minimum. Mungu hafanyi kiwango cha chini kinachohitajika. Mungu hufanya zaidi. Mtume Paulo anapoandikia Waefeso katika waraka wa Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi sana kuliko yote tuyaombayo au kuliko yote tuyawazayo. Huyo ndio Mungu wetu. Bwana asifiwe. Mara nyingi tunamwomba Mungu kidogo tu, lakini yeye hutupatia kwa wingi. Tunamwomba msaada mdogo tu, naye hutoa baraka nyingi mno. Tunamwomba muda mdogo tu, lakini Mungu hutupa miaka mingi, kwa sababu Mungu hufanya zaidi ya tunavyoomba au tunavyotarajia. Bwana asifiwe. Na hiyo pia ni faida. Kisha mwandishi anatueleza faida ya tatu. Mungu amenivumilia kwa rehema zake. Faida ya tatu anasema kwamba Mungu amemvumilia kwa rehema zake. Mstari wa 5, Mstari wa 5 unasema kwamba Bwana ni mwenye neema na haki. Naam, Mungu wetu ni mwenye huruma. Mungu wetu ni mwenye rehema. Ndugu zangu, huwezi kuelewa thamani ya rehema kama hujapatikana na makosa. Huwezi ukaelewa thamani ya rehema mpaka siku utakapokosea. Mwandishi wa Zaburi anakiri kwamba amefanya makosa, lakini Mungu hakumwacha. Kweli alianguka, lakini Mungu alimpa nafasi nyingine, kwa maana ni Mungu wa nafasi nyingine. Na mstari wa 6 unasema ya kwamba Bwana huwalinda wanyofu. Na napenda tafsiri ya Biblia ambayo inasema Bwana huwalinda wajinga. Ya kwamba Bwana huwalinda kina nani? Mwandishi wa Zaburi anasema, yani kulikuwa na nyakati alikosa hekima, kulikuwa na wakati alikosa busara, akafanya maamuzi mabaya na akachukua njia zisizostahili, zisizofaa na zisizo sahihi. Lakini Mungu hakumtupilia mbali, Mungu hakumwachilia. Sijui kama wakati mwingine unapofikiria maisha yako na miaka hizo za awali, miaka hizo za hapo nyuma, pengine ukajiuliza wakati mwingine ukiwa tu peke yako unafikiria ulikotoka, ukajiuliza, na nilikuwa nafikiria nini wakati huo nikifanya lile na nikifanya lile, nilikuwa nafikiria nini wakati huo nikifanya mambo kama haya? Lakini jambo la kushangaza ni kwamba leo bado uko hai. Kweli ulifanya mambo ambayo hayakumcha Mungu ama yalikuwa si ya kumcha Mungu, mambo ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba umepotoka pengine ukiwa kijana, lakini leo hii umeketi hapa, leo hii uko mzima, kwa maana huyu Mungu hakukutupa, huyu Mungu hakukuacha. Bwana sifiwe. Uko hapa leo hii ukiwa hai na ukiwa mzima, sio kwa sababu kila wakati ulikuwa sahihi, bali kwa sababu Mungu alikuwa mwenye rehema juu ya maisha yako. Hebu sikiza. Kama Mwenyezi Mungu angetutendea kulingana na makosa yetu, hebu sikiza. Kama Mwenyezi Mungu angetutendea kulingana na makosa yetu, hakuna hata mmoja wetu ambaye angekuwa hapa siku hii ya leo. Lakini huyu Mungu ametuvumilia sana. Huyu Mungu amekuwa ni Mungu wa rehema na Mungu wa huruma. Na hiyo pia ni faida. Hebu sema hiyo ni faida. Faida ya nne ni hii, ya kwamba Mungu hunilinda daima. Mwandishi wa Zaburi amegundua faida nyingine, na faida hiyo ni kwamba Mungu hutulinda daima. Mstari wa 8. Katika mstari wa 8 mwandishi anasema Mungu alimwokoa kutoka mautini. Na nafikiri dada yetu Topista ushuhuda wake unaelewana sana na mstari huu. Amesema kinywani mwake, amesema akishika kipaza sauti ya kwamba hali haikuwa mzuri, lakini leo tunavyomuona, asipokuambia na kwa kinywa chake huwezi ukajua, kwa sababu huyu Mungu ni mwaminifu. Hebu tupigie Mwenyezi Mungu makofi. Mwandishi wa Zaburi 116 mstari wa 8 anasema Mungu alimwokoa kutoka mautini. Anatazama nyuma na kusema kulikuwa na mahali nilipaswa kufa, lakini Mungu alinivusha. Kulikuwa na hali zilizopaswa kuniangamiza na kunimaliza, lakini Mungu alinisitiri. Kulikuwa na nyakati nilikaribia kukata tamaa kabisa, lakini Mungu alinishikilia. Na tangu huyo Mungu anishikilie, hajawahi kuniacha hata siku moja. Mungu amekulinda katika maeneo ambayo haukufikiria ungeweza ukapona. Huenda Mungu amepiga vita katika maisha yako, watu walidhani hautatoboa, lakini leo hii umeketi kanisani kumtukuza huyu Mungu, kwa maana walidhani umekwisha, lakini leo hii uko hapa, wakati wako haujafika. Kwa Kwa hiyo mwandishi anapofikiria Mungu ambaye hujibu maombi, mwandishi anapofikiria huyu Mungu hufanya zaidi ya tunavyoomba, mwandishi anapofikiria juu ya huyu Mungu ambaye anatuvumilia kwa rehema na huruma nyingi, mwandishi anapofikiria juu ya huyu Mungu ambaye hutulinda kwa nguvu zake daima, anauliza, je, nimrudishie huyu Mungu nini? Shukrani yangu itakaa vipi kwa huyu Mungu? Nimrudishie nini Bwana kwa wema wake, kwa rehema zake, kwa ukarimu wake wote alionitendea kwa njia gani? Na jibu ni tatu. Majibu ni matatu na tunayapata pale katika mstari wa 13 tukiendelea. Jibu lake la kwanza, jinsi ya kumshukuru huyu Mungu kwa ukarimu wake na kwa rehema zake. Jibu lake la kwanza linapatikana katika mstari wa 13. Na jibu lake la kwanza ni kwamba nitakipokea kikombe cha wokovu. Nitakipokea kikombe cha wokovu. Inaonekana kama mwandishi badala ya kutoa kwake Mungu anapokea kwanza. Tunapokuja kutoa shukrani huwa tunamletea sadaka. Lakini huyu mwandishi anatufunza ya kwamba jambo la kwanza ni kupokea kutoka kwake huyu Mungu. Anapokea kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anasema njia ya kwanza ya kumshukuru Mungu ni kupokea kile Mungu anachokupa. Pokea neema yake. Pokea msamaha wa dhambi. Pokea wokovu wake kupitia Yesu Kristo. Wokovu haukuja kwa gharama ndogo. Wokovu ulinunuliwa kwa bei ghali, damu yake Kristo. Wokovu ulinunuliwa pale Kalvari. Mungu alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na mojawapo ya njia ya kusema asante, mojawapo ya njia ya kusema shukrani kwake Mwenyezi Mungu ni kumpokea Kristo na kuishi chini ya utawala wake. Lakini mwandishi hakomei hapo, haishii hapo. Anasema sio kupokea tu, bali nitakiinua kikombe cha wokovu. Nitakiinua kikombe cha wokovu. Napenda tafsiri hiyo ya NIV ambayo inasema nitakiinua kikombe cha wokovu. Yaani si tu kupokea wokovu, bali ni kuuonyesha wazi na peupe, kumfanya Kristo ajulikane, kuwajulisha wengine kwamba wewe ni wake Kristo, kwamba umeokolewa na umekombolewa na damu yake Kristo, kwamba huoni aibu wala huoni haya kwa ajili ya injili yake Kristo. Wapendwa, wokovu haukupaswa kuwa siri yetu. Wokovu haukupaswa kuwa siri yako wewe ambaye umeokoka. Wakristo wenye shukrani huweka imani yao wazi. Pale unapofanya kazi, imani yako inakuwa wazi. Pale unakoishi mtaani, imani yako inakuwa wazi. Pale unakotembea na marafiki wako, imani yako inakuwa nini? Wazi. Usifiche imani yako. Hii imani yetu ni nzuri na tunapaswa kuiinua ili watu waweze kuiona na wapate kujua kile chema kilicho ndani yetu, na ni Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Ndio maana tunashukuru kwa maono ambayo Mwenyezi Mungu amempa Baba Provost katika kanisa hili kuu la Stefano Mtakatifu mwaka huu. Na chini ya uongozi wake tunaitwa mwaka huu kutoka ndani ya kuta za kanisa letu, ili kanisa nzuri. Mwaka huu tutaondoka nje ili tuende katika mazingira ambayo yako huku nje, katika mitaa ambayo iliyoko huku nje, katika jamii ambazo zimetuzingira. Tutakuwa na wiki wa uamsho mwezi wa Agosti, alafu mwezi wa Oktoba. Mwezi huo wote, mwezi huo utakuwa ni mwezi wa mishoni pamoja na uinjilisti. Na tukiongozwa na Baba Provost na idara ya misheni, tutaweza Peleka ujumbe wa wokovu na upendo wake Kristo. Na wakati huo neno la Mwenyezi Mungu litakuwa kutoka katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, Yesu akiwaagiza wanafunzi wake, enendeni katika mataifa yote. Mwambie jirani yako, jitayarishe kwenda. Kwa sababu Mkristo mwenye shukrani, hebu sikiza, Mkristo mwenye shukrani huenda kuwavuta wengine nao pia waje kwake Kristo. Mwandishi wa Zaburi 116 anaendelea kusema katika mstari wa 13, nitaliita jina la Bwana. Nitaliita jina la Bwana. Kwa nini aseme hivyo tena? Ilhali tayari alikwisha tuambia katika mstari wa kwanza ya kwamba huyu Mungu husikia kilio chake na huyu Mungu hujibu maombi yake. Ni kwa sababu anasema ninashukuru sana kwa maombi aliyojibu jana, kiasi cha kwamba bado nitarudi kwake na ombi lingine, na akijibu lilo ombi tena bado nitarejea kwake na dua nyingine, na akishajibu dua hiyo bado nitarudi kwake tena na nimlilie anijibu tena kwa maombi mengine. Huyu Mungu ni Mungu wa kujibu maombi, na kila anapojibu maombi anatarajia ya kwamba utarudi kwake tena kumlilia na kumletea dua nyingine. Moja ya ishara kuu ya shukrani ni kuendelea kumtegemea Mungu. Hiyo ni moja ya ishara kuu ya shukrani. Unapoendelea kumtegemea Mungu siku zote za maisha yako, basi unaonyesha dhahiri kwamba una moyo wa shukrani. Unapoomba, unachokisema kwake Mungu kila unapopiga magoti ili uweze ukamlilia Mungu, kile unachokisema kwa kupiga magoti na kuomba ni kwamba Mungu, wewe ndiye chaguo langu la kwanza na sio chaguo langu la mwisho. Kwa maana maombi hubadilisha hali za maisha yetu. Maombi huleta amani nyumbani. Maombi huleta amani katika ndoa zetu. Maombi huleta amani katika mioyo yetu. Maombi hufungua milango ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuifunga. Maombi hutoa nguvu za kushinda vita ambavyo pengine unakumbana nazo. Maombi ndio nguzo yetu ya kutuwezesha kusimama. Kwa hiyo jambo la kwanza, njia za shukrani kama tunavyojifunza kupitia Zaburi 116, jambo la kwanza ni kwamba nitakipokea kikombe cha wokovu. Twende pamoja. Somo la pili ni kwamba nitakiinua kikombe cha nini? Cha wokovu. Na jambo la tatu ni kwamba nitaliita jina la nani? Jina la Bwana. Kisha mwandishi anasema katika mstari wa 14, tukikaribia kumaliza, anasema katika mstari wa 14 kwamba nitazitimiza nadhiri zangu kwa Bwana. Kiswahili kubwa. Ya kwamba nitazitimiza nadhiri zangu kwa Bwana mbele ya watu wake wote. Nadhiri ni nini? Nadhiri ni ahadi, promise. Nadhiri ni ahadi. Basi mwandishi anasema kulikuwa na wakati nilipokuwa katika shida, nikamwambia Mungu, ukinivusha nitakusifu, ukijibu maombi yangu nitakuheshimu, ukifungua njia sitasahau. Sasa Mungu amekwisha fanya yale yote niliyokuwa nimemwekea kwa njia ya maombi. Na mwandishi anasema nitatimiza nadhira zangu, nitatimiza ahadi zangu kwako, kwa maana umejibu maombi yangu. Mstari wa 17 unasema nitakutolea dhabihu ya shukrani. Nitakutolea dhabihu ya shukrani. Hapo ndipo tunajifunza kwamba si kila shukrani ni rahisi. Sio kila shukrani huwa rahisi. Ni rahisi kumshukuru Mungu wakati fedha bado zipo. Ni rahisi kumshukuru Mungu wakati mshahara upo kila mwezi. Ni rahisi kumshukuru Mungu wakati biashara yako imesimama tena inanawiri. Ni rahisi kumshukuru Mungu wakati ndoa yako inaenda sawa sawa.
Ni rahisi kumshukuru Mungu wakati watoto wako hawakusumbui, umewalea vyema bila shida yoyote. Ni rahisi kumshukuru Mungu wakati afya yako iko sawasawa, hujakwenda hospitali mwezi mzima, mwaka mzima, haujameza dawa. Ni rahisi kumshukuru Mungu wakati hali ya maisha yetu iko sawa. Lakini wakati mwingine unaingia kanisani ukiwa umebeba mzigo ambao hakuna anayejua. Unaingia kanisani ukiwa umebeba maswali usiyoweza kupata majibu. Unaingia kanisani ukiwa umebeba maumivu yasiyoweza kuelezeka. Uko katika hali ambayo kuna dhoruba na changamoto nyingi. Pengine unatabasamu lakini moyoni unaumia zaidi kwa sababu ya changamoto ambazo zinakukumba maishani. Lakini katika hali hiyo ngumu, katikati ya yote ambayo yanakukumba, bado unaweza ukasema, Bwana, bado ninakushukuru. Hiyo sasa ni dhabihu ya shukrani. Ya kwamba unaweza ukaja kanisani na ukasema kutoka moyoni kwamba Bwana, ninakushukuru, ilhali hali ya maisha yako sio nzuri. Hiyo sasa ni dhabihu ya shukrani. Machozi yako yanatiririka, lakini sifa bado imo kinywani mwako. Dhoruba bado inaendelea, lakini bado unamlilia huyu Mungu ukimshukuru kwa uaminifu wake. Jibu la maombi bado halijafika, lakini bado unasema Bwana amekuwa mwema katika maisha yangu. Hiyo sio rahisi. Ndiposa tunasema hiyo ni dhabihu ya shukrani. Na huenda hiyo ndio zawadi kubwa zaidi tunayoweza kumpa Mungu. Kumshukuru si kwa sababu ya yale aliyoyafanya hapo awali, sio kwa sababu ya yale aliyoyatenda pekee, bali ni kumshukuru kwa sababu yeye hali yake haibadiliki. Tunamshukuru kwa sababu tunajua yeye ni nani. Tunajua ni Mungu asiyebadilika jana, leo, hata milele. Hata unapopitia changamoto bado unamshukuru kwa maana unamjua huyu Mungu ni Mungu mwaminifu. Hiyo ni dhabihu ya shukrani. Namalizia kwa hadithi fupi. Kulikuwa na mchungaji mmoja, kulikuwa na padri mmoja ambaye alipendwa sana na watoto kanisani. Na alikuwa na siri moja spesheli. Huyu padri kila Jumapili akija kanisani alikuwa anabeba box nzima ya peremende. Kila Jumapili baada ya ibada zote kutamatika, pamoja na mashule ya Jumapili, watoto wanakosoma Jumapili, watoto walikuwa wanajumuika ofisini mwake. Kulikuwa kuna jaa, wengine wanabaki nje kwa maana kumejaa. Na watoto walimpenda sana, kwa maana kila walipokuja kumuona aliwapa peremende. Kila mmoja alipata peremende. Kukawa kuna mama mmoja kanisani pale ambaye alitamani sana mtoto wake naye aje kanisani. Basi Jumapili moja, baada ya muda mrefu wa kuvurutana pale nyumbani, mtoto hataki kuja kanisani. Mtoto huyu alikubali kuja kanisani. Alipokuja kanisani pamoja na mamake, ibada zikapata kutamatika kama ilivyo desturi. Mama huyu akasema, watoto wengine wanapokwenda pale kumuona padri, nami pia nitapeleka mtoto wangu ambaye hajakuja kanisani kwa muda mrefu. Leo tutakwenda naye pia apate kufurahia kama watoto wengine. Basi wakakwenda pale, na kwa sababu alikuwa hajakuja na mtoto huyu kwa muda mrefu, padri akampa kipaumbele, akaingia mpaka mle ndani ya ofisi. Na padri baada ya kumkaribisha huyu mtoto, padri akaingiza mkono wake mfukoni, akatoa peremende na akampa huyu mtoto. Huyu mtoto akafurahi, akachukua ile peremende bila kupoteza muda. Na baada ya kuchukua ile peremende akageuka na ghafla akawa anaondoka kwa kasi. Mamake akawa hana furaha naye huyu mtoto wake. Mara hiyo hiyo mamake akamfuata, na kabla mtoto aende mbali akamshika mkono na akamrejesha ndani ya ofisi. Baada ya kurudi ndani ya ofisi, mamake akamshika sikio Na akamwambia, mwanangu, baba mchungaji amekupa peremende, je, unasemaje? Mtoto akawa amechanganyikiwa, anashangaa ni nini mamangu ananichunia sikio siku ya leo. Mama akakaza zaidi kuchuna sikio ya mtoto, akaendelea kukaza zaidi na akamuuliza tena, mwanangu, baba mchungaji amekupa peremende, unapaswa kumwambia nini? Huyu mtoto akakumbuka na akasema, pasta, mchungaji, asante kwa kunipa peremende. Leo hii nimekuja kumshika mtu sikio katika ibada hii kwa upendo wa kiroho na kukumbusha, Bwana amekufungulia njia, unasemaje? Sikusikii. Bwana amejibu maombi yako, unasemaje? Bwana amekuponya, na pale ulikolazwa au mpendwa wako alikolazwa watu walikufa, lakini wewe uko hapa unaweza ukanisikia, unasemaje? Bwana amekupa familia, una mume, una mke, una watoto na wengine wenu mna wajukuu. Je, unasemaje? Bwana amekutunza, amekuhifadhi, amekuinua, amekupa mahitaji yako, ingawaje bado una mahitaji mengine, lakini ukikumbuka amekutana na mahitaji yako hapo awali. Je, unasemaje? Asante Bwana, asante kwa kila baraka, asante kwa kila siku mpya, asante kwa kila njia uliofungua na kila mlango unayofungua. Asante Bwana. Mwandishi wa Zaburi anasema, nimrudishie nini Bwana kwa wema wake wote alionitendea? Na jibu lake ni kwanza, twende kwa pamoja, nitakipokea kikombe cha wokovu. Baada ya kukipokea, pili, nitakiinua kikombe cha wokovu. Siwe mchoyo, ukipata kitu chema hakikisha na wengine pia wanapata kitu chema. Jambo la tatu, nitaliita jina la nani? Bwana. Sio mara moja tu, sio kwa mambo makubwa, lakini kwa mambo yote, kila siku, kila saa. Na jambo la mwisho, nitatimiza nadhiri zangu mbele ya watu wake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.